Kwenye maisha tunayoishi, usitegemee kupata mtu wa kuhurumia. Watu wengi ni wavunja moyo.
Amen.
Kwa bahati mbaya, watu wengi wanapenda kutiwa moyo,
Amina.
lakini walio wengi sio watia moyo,
Amen.
sio watia moyo.
Amina.
Walio wengi ni kukutia matatizo, yani ni kukuletea matatizo, kukuonyesha matatizo. Yaani ukikutana na mtu hata akikwambia maneno mawili mazuri, baadaye anaanza kujaza matatizo.
Amina.
Kwani kwa sababu ni dunia iliyo ovu.
Amen.
Kwa hiyo dunia iliyo ovu, watu wengi huleta uovu, huelezea uovu, sio kuelezea wema wa Mungu. Wao siku zote ni kuletea nini?
Amina. Wolf.
Uovu, maelezo mabaya ya kuvunja moyo, kukatisha tamaa. Ndio maana hata Yesu alipokuja, unaweza kuona kwenye kitabu cha Isaya sura 61 anaanza kuelezea na wito wake, wito wake.
Amen.
Na hata ukiangalia kwenye kitabu kile cha nini cha Luka anaeleza wito wake, ile sura ya 4, wito wake.
Amina. Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili nifanye hivi na hivi na hivi, ili niwatoe watu magerezani, waliofungwa wapate kuachiliwa. Nini? Alikuwa anajaribu kuwatoa watu, kuwaondolea ile roho iliyowafunga. Kila mtu ni kuleta matatizo, sio kusaidia mtu.
Amina.
Watu wengi ni wavunja mioyo.
Amina.
Iwe ni kwenye ndoa utakutana ni kuvunja moyo, ukutane na mama mkwe ni ukuvunja moyo, ukutane na wifi ni ukuvunja moyo.
Amina.
Yaani kila mtu unayekutana naye ni ukuvunja moyo.
Amina.
Hata kwenye huduma pastor, kukutana na mtu wa kutia moyo ni wachache, na wengine kutia moyo ni mnafiki, anaongea hivi akitoka hapo anaongea vitu vingine.
Amina. Amina.
Tunahitaji tupate watu ambao wana roho wa Mungu.
Amina. Yes.
Akikutia moyo amekutia moyo, na haishii kutia moyo tu, anakutia moyo na kila alicho nacho anakuongezea.
Amina. Amina.
Anakuambia ongeza hapa, uende juu.
Amina. Amina.
Ndio tunataka watu wa namna hii ambao wana roho wa Mungu ndani.
Amina.
Anakutia moyo wa kinafiki. Ndio maana Yesu akawa anafundisha watu, alafu baadaye anaenda kuwasaidia.
Amina.
Hiyo ndio kazi ambayo tunatakiwa kuifanya sasa.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kanisa.
Amina.
Sasa kwa nini watu wanakuwa na roho za kuwavunja wengine moyo? Ni shetani. Shetani hapendi mtu.
Amen.
Kama unajua shetani hapendi mtu, na shetani hutumia watu.
Amina.
Shetani hata kuja tu mkute hapo eti ni speaker limekaa kama speaker limekaa hapo eti na mapembe anavyolichora, hamna. Shetani ni roho inakaa kwa mtu.
Amina. Amen. Amina.
Tena anakuta na sura nzuri kabisa, kumbe mgonjwa huyo.
Amen.
Kuwa na sura nzuri hakumfanyi mtu kutendea mema, hiyo ifahamu.
Amina. Amina.
Kuwa na lugha nzuri haimfanyi mtu kutendea wema.
Amina.
Kuwa na shepu nzuri hakuwezi kumfanya mtu akutendee wema.
Amen.
Kinachofanya mtu akutendee wema ni pale anapojua wajibu wake kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha ya mwenzake.
Amina. Amen.
Kanisa lolote litakwenda juu, litakalofanikiwa, ndani yake huwa kuna roho inaitwa upendo, yaani matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Chunguza watu. Mtu unataka kushikamana naye, mchunguza, ana matunda 9 ya Roho Mtakatifu, mojawapo ana upendo.
Amen. Amina.
Na hiyo ndio inakombaini matunda yote 9. Nini? Upendo. Petro mtume alikuwa anampenda Yesu kwa sababu kulikuwa na kitu anakipata kwake.
Amina.
Akasema, nikaa na Yesu nikaona jinsi alivyokuwa anafanya mambo. Kama siku moja alinituma nikaenda ziwani, nikaweka ndoano, nikapata samaki. Sasa hata kama ameshaondoka haina shida. Jamaa akakwepa, akachukua mitumbi akawashashi na wengine wakaenda kuvua samaki. Usiku kucha.
Amina.
Vua vua na wewe, hakuna samaki hata hii. Kila wakitoa hivi wanatoa mauchafu.
Amina.
Sasa wamechoka usiku kucha, wamekaa pale. Yesu kaishapata samaki zake, amezichoma, ameziweka pale pembeni. Amewatokea. Akiwa kula anatengeneza nyavu nyavu hivi. Akasema, wanangu mna kitoweo? Wakasema hapana, hatuna kitoweo. Kuangalia hivi ni Yesu.
Amina.
Ambia Petro, njoo tupate kitoweo, tupate kifungua kinywa. Wakati Petro anaweka samaki mdomoni, namuuliza Petro, wanipenda kuliko hawa? Yaani samaki. Ndio Bwana, wewe wajua wanipenda kuliko hawa?
Ndio, hey Bwana wajua wanipenda kuliko hawa. Ndio Bwana wewe wajua wanipenda kuliko Bwana wajua wewe. Ni
Amina.
anataka abadilishe moyo wake, uache kuwaza vitu, uwaze upendo juu ya wanadamu.
Amina.
Akamwambia sasa, chukua nyavu, ingiza kwenye mitumbwi, nenda ziwani, kilindini, acha kuvulia hapa, nenda kilindini. Kilindini, kumbuka mitego haiwezi kufika chini ya samaki walipo.
Amen.
Jamaa alipoingiza hivi, dakika chache zilikuwa nyingi, samaki zimejaa kwenye juu ya. Akaendelea kusema, bwana, njoni, njoni, njoni. Na mitumbwi mingine kaagizwa, leta, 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 leta. Unaona? Wakapata samaki wengi. Biblia inasema mpaka lile juu yalitaka kukatika. Wakajaza. Ulifika mwaroni akamwambia, sikiliza sasa, hutakuwa mvuvi wa samaki, utavua watu.
Amen.
Alikuwa anamaanisha utakuwa na roho ya kupendwa na kupenda.
Amin.
Watu watakutafuta wenyewe, sio unawatafuta.
Amen.
Ukimpenda mwenye kutoa upendo, atakupa watu wanaokupenda.
Amen. Amina.
Yaani fahamu kwenye maisha yako, shetani yuko hapo. Siku ukicheki namna hii, kila kitu kinakuja kwako.
Amen. Amina.
Ukiwa na stress unaongeaje? Mtu akikwaza unaongeaje?
Amen.
Una uwezo wa kuhimili, una kifua cha shaba kwamba yakija na gonga inaondoka.
Amen.
Wachache sana. Kwa hiyo upendo wanasema upendo huvumilia yote.
Amina.
Mtu unayempenda huwezi kumwacha.
Amina.
Shetani atakuingia, lakini ukifika hapo unarudi unasema, bado kuna kasehemu kwenye nini? Kwenye moyo wangu huyu siwezi kumwacha.
Amina.
Shetani atakuja, lakini baadaye unarudi.